Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yohane sura ya 12 mstari wa 20 hadi 33. Palikuwa na Wayunani kadhaa wa kadhaa miongoni mwa watu waliokwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Betsaida wa Galilaya, wakamwambia wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea. Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akisema, saa imefika atukuzwe Mwana wa Adamu. Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sasa roho yangu inafadhaika, mimi nisemeje? Baba, aniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo niliyofikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza, nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema, malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Neno la Bwana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Tafakari neno la Mwenyezi Mungu katika Dominika hii ya 5 ya Kwaresma, mwaka B wa Kanisa. Taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ujumbe mkuu katika Dominika hii ya 5 ya mwaka B wa Kwaresma ni thamani ya mateso ya Kristo, au tunaweza kusema tutambue na kuishi hii thamani ya mateso ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Taifa la Mungu, hakika tumeuanza mwendo Tangu tulipoanza Jumatano ya Majivu, ambako tuliendelea kusisitizwa, kwa sababu ni mwendelezo, si Kwaresima tu. Tuendelee kusali, kufunga, kufanya toba, kufanya matendo ya huruma au matendo ya upendo. Lakini pia tuliambiwa kwamba tujitahidi katika kuyaishi maisha yetu kiaminifu, kumtumikia Mwenyezi Mungu kiaminifu na kuishi na jirani zetu vizuri. Kumbe basi taifa la Mungu tumebakiza wiki moja kabla ya kuadhimisha mateso na kifo cha Kristo. Na hapo ndipo tunaona kwamba katika Dominika hii ya 5 ya Kwaresima, mwaka B wa kanisa, kanisa linaanza kutuingiza katika tafakari ya mateso ya Kristo. Na ndiyo maana tunaona kadiri ya mapokeo misalaba na sanamu zote hufunikwa. Pengine tupo tunaojiuliza zinafunikwa, yani misalaba pamoja na sanamu kwa sababu gani? Taifa la Mungu, misalaba na sanamu hufunikwa sio tu kwa ajili ya kutupatia kiu ya kuziona ziking'aa wakati wa maadhimisho ya Pasaka, bali ni kutokana na dhambi zetu sisi wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe basi tunapozifunika ni kipindi ambacho tunatakiwa tuendelee kujitafakari, kuendelea kujiuliza, je, Kwaresima hii imekuwa na tija kwangu kiimani? Imekuwa na tija kwangu kimaisha katika kuendelea kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Lakini pia misalaba hii kufunikwa pamoja na sanamu inatuonyesha kwamba sisi ni wadhambi, na kutokana na dhambi zetu tunaona aibu, tunaona haya, tunaona hofu kwamba basi sisi ndio tumesababisha Yesu Kristu afe msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Tumsifu Yesu Kristu. Lakini pia kwa namna nyingine inatuonyesha kwamba ni kipindi ambacho tukifuatilia katika wiki iliyopita inayopita hii, tunaona Yesu Kristo anasakamwa na Wayahudi, anasakamwa na Mafarisayo, watu wengi wanamsakama ili wampate waweze kumuua. Na hivyo basi ni mara nyingi sana katika kipindi cha kuingia katika mateso yake kabla ya Dominika ya Matawi alikuwa haonekani hadharani. Kwa hiyo hiyo pia ni maana mojawapo, lakini maana kubwa ni kwamba ni ile tunayoambiwa, rarueni mioyo yenu, sio mavazi yenu. Kwa hiyo tunafunika kuonyesha tunaona huzuni, tunaona aibu kwamba huyu ambaye ametukomboa sisi ndio ambao tumesababisha afe hapo msalabani kwa ajili ya kunikomboa mimi na wewe kutoka katika utumwa wa dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe basi tusifikiri ni kanisani tu kufunika hii misalaba pamoja na sanamu, tufunike hata katika majumba yetu. Misalaba hii itafunuliwa siku ya Ijumaa Kuu na sanamu siku ya Ijumaa Mosi kabla ya kuingia katika mkesha. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe basi taifa la Mungu, katika Dominika hii tunaona kwamba neno la Mungu leo linatufunulia ukweli kuhusu thamani ya mateso ya Kristo ambaye aliteseka kama wanadamu wengine. Na ili kuona thamani ya mateso katika maisha inategemea namna tunavyoyapokea. Na naamini kwa njia ya ubatizo wetu na kwa imani tuliyopandikizwa ndani mwetu, kila mmoja anatambua na anatakiwa aendelee kutambua thamani ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yaliyotupelekea kukombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi. Taifa la Mungu, tunaona kwamba Yesu Kristo aliyapokea kwa imani, na hivyo Baba yake wa mbinguni akamuonyesha thamani hiyo na kumpa uhakika wa utukufu baada ya mateso, yaani anapata tuzo. Na hata sisi baada ya yeye kufufuka hakuweza kuondoka hivi hivi tu, alitupatia Roho Mtakatifu atakayeendelea kutufundisha na kutuongoza yale ambayo tunatakiwa tuyafanye kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Na ndipo maana tunaona baada ya kuelewa thamani hiyo, Kristu anatii sauti ya Mungu na kukabili mateso. Tutambue kwamba Yesu Kristu kwa kuwa alikuwa pia ni Mungu na ni mwanadamu, alikuwa ametambua yote yatakayompata katika mateso yake. Yatakayompata yote aliyaona katika picha, kwa sababu yeye ni Mungu, kwamba nitateswa katika mateso haya. Na ndiyo maana tunaona kuna kipindi Alienda katika bustani ya Getsemane kusali akiomba aepushwe na hicho kikombe, kwa sababu aliona uchungu wake, lakini kwa sababu ya kutii sauti ya Mwenyezi Mungu akajitoa, akajinyenyekeza, akawa mtii, akatukomboa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tunaona katika somo la Injili Kristo anatamka kuwa saa yake imefika. Anatamka saa yake imefika, lakini tunaona katika maandiko matakatifu mara nyingi sana anasema saa yangu haijafika, saa yangu haijafika, mama na nini na wewe, saa yangu haijafika na kadhalika. Lakini leo hii baada ya kuulizwa na Wayunani na Filipo kupata taarifa, anampelekea Andrea, Andrea naye anampelekea Yesu, na Yesu leo anathibitisha saa yangu imefika. Saa gani? Saa ya kumkomboa mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe wakati mwingine ulikuwa ni bado ni kuendelea kutuandalia mazingira sisi, kuendelea kutuandalia ili tuweze kudumu katika imani na matumaini. Na sasa anatambua kwamba watoto wake wameshakomaa kiimani na matumaini, na sasa saa yake imefika kwenda kutukomboa. Taifa la Mungu, anavyosema saa yake imefika, ni saa ya kutukuzwa kwake mwana wa Adamu, yaani saa ya kuingia katika mateso na kifo kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Anatufundisha kukabili na kupokea matatizo yanayotokana na kujikana nafsi zetu, lakini pia kutolea sadaka yake tunayopenda sana, kujikatalia hata haki zetu ikibidi hali ya kuishi kwa ajili ya kumtumikia Mungu na watu, na hivyo tutatoa mazao mengi. Na mazao haya tunayotoa ni hii ambayo amesema kwamba punje ya ngano au ya muhindi lazima ife ndiyo iweze kuchipua na kutoa mazao. Sasa mimi na wewe tulipandikizwa mbegu ya imani ndani mwetu kupitia ubatizo wetu. Je, ile mbegu imezaa? Imezaa matunda gani? Tumsifu Yesu Kristo. Matunda ambayo taifa la Mungu kwa kifupi tunatakiwa tuzae. Yaani manake tukue kwa imani yetu, kwa njia yetu ya ubatizo na kwa imani na kwa matumaini tulionayo, ni kwamba mazao ni kama vile tuendelee kupendana, tuendelee kuvumiliana, tuendelee kuwa wanyenyekevu, tuendelee kuwa watu wa msamaha, lakini pia utu wema. Hayo ndio matunda, baadhi ya matunda tunatakiwa tuzae, na mengine ambayo tunatakiwa tuzae hayo matunda ya kiimani kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Sasa swali la kujiuliza, mimi na wewe, haya matunda ya kiimani tunayazaa? Je, tunamtumikia Mwenyezi Mungu kiaminifu na kutimiza mapenzi yake? Je, tunaishi na wenzetu vizuri? Basi kama tunaishi vizuri, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu ili maisha yetu yaendelee kuboreka kiimani, maisha yetu yaendelee kuboreka kimatumaini, na maisha yetu yaendelee kuboreka kimapendo. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe basi tujitahidi kujibidisha katika kutii mapenzi ya Mungu. Tutambue kuwa katika mateso makali kuna ugumu mkubwa, kuna hofu nyingi, na tunahitaji sadaka kubwa. Tunahitaji kujitoa bila kujibakiza, tusiwe wa baridi. Ikija Kwaresima, Kwaresima njoo nenda, uko baridi tu. Ikija Pasaka, Pasaka njoo nenda, tuko baridi tu. Ikija Krismasi njoo nenda, tuko baridi, hatubadiliki. Haya maisha yatakuwa sio maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Zaidi tutatembea katika mwanga na kumpa katika giza na kumpa nafasi shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe lazima tujitoe sadaka, na sadaka nzuri ni sadaka inayouma. Kumbe tusiwe baridi sana, tujitahidi kusali, kwenda jumuiani, kuja kanisani, kutoa, kuwajibika kanisani, kutoa yale kuweza kutegemeza kanisa na kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi anayotujalia pasipo mastahili yetu. Kumbe basi tunaona hivyo kwa kutii kwa Yesu Kristu na sisi kutii kwetu ni kuamua kusonga mbele katika hofu nyingi na kushinda, na hapo ndipo penye fadhila. Tunaona Yesu Kristu alikubaliana na ugumu wa hofu nyingi katika kuamua kutii mapenzi ya Mungu katika mateso yake. Na nimesema hapo awali kwamba kuna wakati aliomba Baba amuepushe na saa ya mateso, lakini alikabiliana na hofu na ugumu wote na akaweza kutii. Alipoenda na wanafunzi wake kule, alienda akasali, akawakuta wanafunzi wake wamelala. Akaenda tena akakuta wamelala, akaenda tena akakuta wamelala. Je, mimi na wewe tunakesha katika kusali? Tumsifu Yesu Kristo. Tunakesha katika kuomba?
Tunakesha katika kusoma neno Mwenyezi Mungu? Tunakesha katika kuishi masakramenti? Tunakesha katika kuishi amri za Mungu na za kanisa? Kumbe basi aliyatambua yatakayomkuta mbeleni na aliona kwamba yapasa aweze kumkomboa mwanadamu kwa kutii sauti ya Mwenyezi Mungu. Kumbe tunaona kwamba daima tukidumu katika sala, Mungu hatatuacha peke yetu katika kuyakabili mateso. Tuendelee kuamini naye atakuwepo kwa ajili ya kututia moyo. Lakini pia atatuonyesha mapenzi yake na namna ya kutii sauti yake. Sio kila sauti tunayosikia ni sauti ya Mungu. Na sauti zingine ni za kutupotosha katika imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe basi taifa la Mungu, katika Injili Yesu anaendelea kusema kwamba anapokuwa na mahangaiko, tunaona kwamba anapokuwa na mahangaiko na hofu nyingi ambazo ni za kibinadamu. Yeye alikuwa binadamu pia, lakini Mungu anaona kwamba hofu nyingi kuhusu mateso atakayopata, sauti inatoka mbinguni na kumhakikishia kuwa mwisho wa mateso ni utukufu. Hata mimi na wewe pengine tuna mateso mengi katika familia zetu, katika shughuli zetu na kadhalika, lakini basi tutambue mwisho wa mateso yetu haya tukivumilia mpaka mwisho ni kupata tuzo huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoona kwamba tunapitia mateso mbalimbali katika maisha yetu, yapo mateso yanatokana na dhambi zetu pia sisi wenyewe. Mateso hayo hakika si ya kuyakimbilia, tunapaswa kufanya juhudi za kuyaepuka. Tutembee kwenye nuru, tuepuke giza na dhambi za makusudi. Tufanye toba, tufanye malipizi. Yesu Kristo tutambue kuwa amekuja kutuondolea mateso haya kwa kifo chake msalabani. Na msalaba, taifa la Mungu, ni ishara ya upendo kwa Mungu na huruma ya Mwenyezi Mungu. Kumbe daima tunapoangalia msalaba huo tuendelee kutambua upendo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia na huruma yake. Na katika msalaba huo tuendelee kuepuka mengi ambayo yanaweza kusababisha tukaingia katika dhambi, ikiwa ni pamoja na kujikita hasa katika sakramenti zake, tukijikita zaidi katika sakramenti ya Ekaristi na kitubio. Pale tunapomkosea Mwenyezi Mungu, basi tukimbilie katika sakramenti ya kitubio tuweze kukomunika Ekaristi Takatifu ili tusaidie katika kutukuza kiimani. Ni masurufu ya njiani ambaye atatuwezesha kufikia ufalme wa mbinguni. Tujitahidi katika kitubio. Tarehe 27 kutakuwa na maungamo. Tujitahidi tuendee sanduku la maungamo, tumwendee Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa kama wana wapotevu, tunapotea, tunatapanya, tumeshindwa kuishi vizuri na familia zetu. Basi tuweze kujirudi na Mwenyezi Mungu mwenye huruma, ambaye ni mwingi wa msamaha na msamaha wake hauna kikomo, atatusamehe makosa yetu, na hivyo tuanze upya katika kuendelea kumwamini na kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia katika haya yote ni lazima tutambue kwamba yapo mateso ambayo hatuwezi kuepuka kwa sababu ya udhaifu wa miili yetu. Kwa mfano, mateso yanayotokana na magonjwa na mambo mengine kama hayo. Haya ni mateso tunayoona hata Kristo mwenyewe hakuyaondoa katika ulimwengu huu. Badala yake tunaona Kristo anatufundisha namna ya kuyakabili haya mateso yetu kwa imani ili tuweze kutambua mapenzi yake kwetu. Pengine hapa na pale tunafinywa kwa magonjwa, hapa na pale tunapata mateso mbalimbali, lakini mateso hayo yatufanye tusimame imara katika imani, tusiumbe imani yetu na kuweza pengine kwenda katika nguvu za giza ambazo haziwezi kutusaidia. Nyoka wetu wa shaba ambaye tukiweza kupata maradhi yote, nyoka yetu ya shaba, na zaidi ya nyoka ya shaba ni Yesu Kristo aliyetukomboa kwa mti wa msalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe basi taifa la Mungu, hakika sote mimi na wewe tunakumbushwa kwamba tukipokea mateso haya kwa imani na matumaini, yatatusaidia katika malipizi ya dhambi zetu na za ulimwengu. Kumbe basi taifa la Mungu, lazima mimi na wewe tutambue kwamba yapo mateso mengine ambayo hayaepukiki. Ikiwa tunataka kuwa wakamilifu kiroho na hata kimwili, mateso haya yanatokana na uamuzi wetu wa kujikatalia nafsi zetu mambo tunayopenda kwa ajili ya Mungu na jirani. Mfano, tunapojikatalia chakula, katika mfano mdogo wa kujikatalia chakula katika kipindi hiki Cha Kwaresma pengine utapata maumivu ya njaa, lakini lengo ni kujitawala katika chakula hiki ili upate nafasi ya kujitoa katika vitu vinavyopita na kukuza uhusiano na Kristo. Kumbe basi tunapoingia katika juma la mateso, tukianza na Dominika Matawi, itukumbushe kwamba maisha yetu ya hapa duniani ni maisha ya kupita, tutapita na magumu mengi, lakini basi tutambue thamani ya msalaba ambaye ni ishara ya upendo na huruma wa Mungu kwa sisi wanadamu. Tutambue namna gani ambavyo tunatakiwa tuishi kuwa wafuasi hodari wa Yesu Kristu, ili basi ubatizo wetu ulete tija katika kutufanya kumtumikia Mwenyezi Mungu kiaminifu na kuishi vizuri na wenzetu. Taifa la Mungu, katika Dominika hii ya 5 ya Kwaresima mwaka B wa Kanisa, tumuombe Mungu atujalie kupokea mateso kwa moyo wa imani na matumaini, ili tustahilishe wokovu kwa mateso hayo. Mateso hayana budi kuja kwetu, na majaribu hayo tukiweza kuyashinda ndipo tutakapoweza kupata tuzo mbinguni, kwani tunaambiwa atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Tusikate tamaa tukampa nafasi shetani. Tumsifu Yesu Kristo.